Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mheshimiwa Padre Kilianus Iduka, paroko wetu wa parokia hii ya Bikira Maria Afya ya Wagonjwa, pamoja na mapadre wote ambao tunaelewa wanakusaidia katika huduma za kichungaji, na kwa namna pekee wanafunzi wetu wa chuo cha uguzi, chuo cha maafisa tabibu hapa Sengerema. Mheshimiwa Frateli, Mheshimiwa masista, Mheshimiwa makatekista wetu, viongozi wetu wa halmashauri ya walei katika ngazi zote pamoja na jumuiya zake, wapendwa sana waheshimiwa wanakipaimara ambao kwa sehemu kubwa pia mmekuwa sababu ya ninyi kutukutanisha leo hapa. Ndugu zangu waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Niungane nanyi katika kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo kwa malengo wazi ambayo tumemtangulizia kabla hatujafika hapa. Tumepangilia ziara hii kwa mwaka mzima, na ni wazi kama tumekutana leo, Mungu ameipa kibali. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu pamoja nanyi na kwa maadhimisho ambayo tumeyafanya. Nashukuru kwaya kwa kutuongoza vizuri katika ibada ya misa na maadhimisho yote. Ninawashukuru ninyi kila mmoja wenu kwa uwepo mpaka sasa hivi. Muda umekuwa mrefu zaidi ya masaa matatu, lakini katika yote ambayo tumefanikiwa kutenda na hasa katika adhimisho letu la leo na haya yanayoendelea, kwa namna ya pekee niwashukuru kwa ukarimu ambao mmetolea kwangu binafsi, lakini zaidi sana kwa ajili ya kutegemeza jimbo letu. Ni katika utaratibu tuliowekeana wa kutegemeza jimbo, jimbo letu linafanikiwa kufanya mambo mengi. Mojawapo ni uendeshaji wa shughuli za kila siku za jimbo, lakini vile vile kutuwezesha kusomesha waseminari wetu hawa ambao kesho ndio wanakuja kuwa wahudumu wetu, lakini vile vile kuhakikisha tunaweka miundombinu ambayo inaliwezesha kanisa kutoa huduma zake mbali na ujenzi wa makanisa. Kati ya hilo ni kuendelea na ujenzi wa hospitali yetu ya Yohane Paulo wa Pili kule Geita, ambayo tulikubaliana tutaijenga kwa ushirikiano wa kila muumini ndani ya jimbo. Jimbo kwa mwaka jana, mwaka juzi, limenunua nyumba huko Dar es Salaam. Kama mnasikia, nyumba inaitwa Balina House Goba. Tumenunua nyumba eneo la Goba huko Dar es Salaam, ambapo tunaamini itakuwa kwa matumizi mbalimbali ya jimbo na hasa kwa askofu, mapadri na watawa. Ikitokea bahati mbaya tunahitaji matibabu ya muda mrefu, basi tuwe na mahali paweza kukaa kule Dar es Salaam, kwa sababu tunaelewa matibabu yanafanyika sehemu mbalimbali, lakini hatimaye Dar es Salaam ina nafasi yake. Kwa hiyo nyumba hii tulichukua, na kama mlivyoshirikishwa kwamba baada ya kuwa tumekubali kuichukua, tulikubaliana kwamba tutailipia kwa mchango wa kila mwanajimbo. Ni nyumba nzuri, iko mahali pazuri na kiwanja, si tu kwa matumizi hayo, lakini baadaye ikiwezekana kwa uwekezaji wa kijimbo jijini Dar es Salaam. Maisha yanabadilika sasa hivi, si ajabu tukalazimika kuwa na vitega uchumi hata sisi. Kwa hiyo tulichukua nyumba hiyo eneo la Goba, na ndio maana kuna huu mchango ambao ninawashukuru kwamba mmeanza kuchangia, kwamba mmekwisha toa milioni 2 kati ya milioni 12 ambazo ni mchango wenu utakaotoka katika parokia hii. Ninayasema haya ndugu zangu kuonyesha kwamba pamoja na magumu tunayokutana nayo, jimbo letu linaendelea kupiga hatua, na mojawapo ni dira yetu ya kuona kwamba tunakuwa na jimbo ambalo kiasi fulani linajitegemea. Mpaka sasa, pamoja na tegemeza jimbo na jitihada zote tunazofanya, bado kwa kiasi fulani ambacho si kidogo, jimbo linategemea wahisani kutoka nje kwa mambo mengine ambayo ni ya muhimu kabisa: tunzo ya askofu, utunzaji wa nyumba ya askofu. Bado tumekuwa tukisaidiwa, tukitegemezwa na ndugu zetu kutoka nje. Lakini hali halisi duniani mnaiona ilivyo, hawa ndugu wanaendelea sasa kupungua, Na ukweli ni kwamba hata kile walichokuwa wakitegemeza kinaendelea kupungua. Tunamshukuru Mungu pale tunapoona kwamba wakati wao wanaendelea kupunguza utegemezaji, ukweli ni kwamba utegemezaji unaotoka ndani ya jimbo sasa umekuwa zaidi, na nyinyi ni mashahidi. Nadhani kati ya michango yenu mikubwa sasa hivi imeingia vile vile hilo la kwamba mnategemeza nyumba ya askofu. Kwa hiyo hata kama leo wale mababu kule wakisema hakuna chochote, hatutamuondoa askofu jimboni, kwa sababu tayari mpaka sasa askofu anatunzwa na waamini wake. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya sifa kubwa ambazo tunaendelea kujichumia. Ni vizuri tukayaona hayo, lakini vile vile tukaangalia hali ijayo. Je, tutaendelea tu kuchangishana nyumba kwa nyumba? Ndio maana tunaangalia vile vile uwekezaji sasa hapa na pale, na kama mlivyojulishwa wakati ule wa juhudi, sasa jengo kule Geita jimboni pale ambalo litatumika kama hoteli, jengo la ghorofa moja lenye vyumba 19 vya ndani na vyumba 20 vya nje, ambayo itatumika sasa kama hoteli ya Mtakatifu Damiano. Ilitumiwa na maaskofu wakati wamekuja kwenye sherehe ya jubilei, na tunaendeleza sasa kuisajili. Itakuwa ni hoteli. Kwa hata nyinyi mkija kutembea Geita, usilale mitaani huko, mnalala karibu na Baraka, hata kengele za misa zikigonga nasikia. Kwa hiyo tutakuwa na kitega uchumi hicho na mengine ambayo tunaangalia yanayokuja. Haya yote yametokana na michango yenu kama hii. Mojawapo vile vile hata tegemeza jimbo. Ni wajibu wetu sisi baada ya kupokea hayo kuona sasa yanaingiaje katika kusaidia jimbo liweze kuwa na nguvu ya kujiendesha. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hayo mlioweka katika taarifa yenu, na ambayo si hayo tu ya kijimbo. Nina wajibu wa kuwashukuru na kuwapongeza kwamba pamoja na wajibu wa kutegemeza jimbo, mmetekeleza mipango yenu ya kiparokia. Machache haya mliyotangaza, upadirisho na kutabaruku kanisa yaliyofanyika mwaka huu, lakini ukweli kuna mengi, kwa sababu kanisa hili shughuli za mwisho za kulimalizia zimefanyika katika bajeti hiyo ya mwaka huu ambao tunaufunga, iko ndani ya juhudi zenu, lakini mmepokea ugeni mkubwa mkubwa, ugeni mkubwa kabisa, mojawapo ikiwa ni wale ambao walikuwa wanaungana nami katika kumshukuru Mungu kwa miaka 25 ya upadre. Kituo hiki kimekuwa na mchango mkubwa wa kuwapokea kwa gharama yenu. Tumekuwa hata na uzinduzi na kutabaruku kanisa, lakini tumekuwa na ugeni mkubwa wakati huo. Mmepokea kwa heshima. Tumekuwa na uzinduzi wa jengo letu la upasuaji. Naelewa sehemu kubwa mzigo umepokelewa na parokia hii, wakiwemo viongozi wa juu kabisa wa serikali kama mlivyoona. Kumbe ni mengi mliyotenda, pengine kwa unyenyekevu hampendi kuyataja.
Kama tumefanikiwa kutenda hayo, tuna haki ya kumshukuru Mungu. Ni kipimo. Mara nyingine inawezekana tukijiangalia tunaona tuko wadogo, wanyonge, lakini tukirudi kuangalia aliyotuwezesha Mungu ni makubwa. Tunataja hayo kama parokia, lakini Mungu Baba ametusaidia ndani ya familia zetu, katika taasisi zetu, katika vikundi ambavyo tumeunda, kuna mafanikio yaliyopatikana. Hayo yote tumkabidhi Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Kanisa lipo kwa ajili ya uinjilishaji, na kama tunavyoelewa tumekamilisha sasa safari yetu ya mwanzo na kupanga mikakati ya kisinodi. Kwa hiyo tuko sasa katika safari ya kuunda kanisa la kisinodi lenye ushirika, lenye ushiriki wa kila mmoja na ambalo lina utume wa kimisionari. Nimekuwa na bahati kwamba katika jimbo letu nimekuwa mmoja kati ya walioshiriki katika sinodi hiyo. Kwa Tanzania tulikuwa wawili na askofu mkuu wa Dar es Salaam, na imekuwa ni sinodi ya aina yake kwa sababu kazi ya sinodi ilikuwa ni kuandaa mapendekezo ambayo baadaye tunamkabidhi Baba Mtakatifu. Na maandalizi hayo yamefanyika kwa vikao viwili vya miezi miwili. Mwaka jana tulifanya kikao cha mwezi mmoja, siku 30 mfululizo. Tukatoa maazimio yetu ya kwanza, yakakabidhiwa kwa Baba Mtakatifu ambaye tulikuwa naye pia katika kikao. Na mwaka huu mwezi wa 10 tumefanya tena kikao cha mwezi mzima, kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 9 mpaka mwisho wa mwezi wa 10. Nilikuwa Vatican kwa ajili ya kikao hicho. Tukatoa mapendekezo yenye aya 151 yanamgusa kila muumini kuanzia mtoto mpaka yule ambaye anamalizia maisha yake kwa sababu ya umri mkubwa. Yale mapendekezo yanapelekwa kwa Baba Mtakatifu, na kwa yeye sasa kwa uhuru wake anachagua yale ambayo anaona hili ndilo nitakalolichukua, hili nitaacha. Kwa hiyo si lazima achukue yale mapendekezo yote, na mengine anayabadilisha kulingana na Mwenyezi Mungu anavyomwelekeza. Zawadi kubwa ambayo Baba Mtakatifu ametoa kwa sinodi hii ni ya 16. Baada ya kumkabidhi lile andiko la zile aya 151, Baba Mtakatifu ametangaza amezipokea zote. Kwa hiyo lile pendekezo limegeuka sasa kuwa ndio tamko la Baba Mtakatifu. Kwa hiyo liko miongoni mwetu, mlisome, mfanye jitihada liwekwe katika Kiswahili, sababu nadhani mpaka sasa liko lugha yetu ya karibu ni Kiingereza, halafu tufanyie kazi. Ni kikao ambacho kimetoa maazimio kuanzia kwa Baba Mtakatifu mwenyewe na utendaji wake mpaka kwetu. Kwa hiyo maaskofu, mapadri, masista, wanandoa, vijana, watoto, wote tumeongelewa kwa jinsi gani tunaweza kuwa kanisa la kisinodi. Kwetu Afrika na hasa kwa Tanzania na nchi za AMECEA, tusisumbuke kudhani kinakuja kitu kipya sana. Ni kwamba tumegundua kwamba kile alichopendekeza Baba Mtakatifu ni kutaka kanisa liende kama jumuiya ndogo ndogo. Mkisoma lile andiko mtagundua kabisa kwetu mapya yako kutuhusu sisi maaskofu, mapadri, labda na Baba Mtakatifu na makardinali, lakini kwenu ni wito wa kanisa liende kama jumuiya, ushirika, ushiriki na tunasema umisionari, lakini utume, kwamba kila mmoja awe na kitu cha kufanya ndani ya kanisa kuanzia pale anapoishi. Kwa hiyo kwa kifupi, Ndivyo ambavyo liko lile andiko. Msije mkasumbuka kutafuta maandiko mazito sana, lakini linatuelekeza katika hayo. Sasa haya mliyoyafanya ndio kanisa la kisinodi, na tunaona sisi tunakwenda nalo sasa, na tumekwenda nalo tayari kabla hata ya kikao, mpaka katika ngazi ya kijimbo na kitaifa. Tuendeleze mshikamano. Mnayo malengo yenu hapa mmeyaweka. Hatuna sababu kuwa na malengo makubwa sana bila kuanza na lengo lake Kristo. Na ni hili mlilotamka la kwanza, kuongezeka na kukua kwa waamini katika masakramenti. Niwashukuru na kuwapongeza kwa hawa waliobatizwa, wale ambao walipokea komunio, kipaimara na ndoa takatifu. Bila sakramenti hizo tutajenga makanisa mazuri na kutabaruku. Tunasema sasa tunataka tujenge mpaka na vyoo vya waumini. Hapa hatujengi stendi, kwa hata tunajenga choo lazima tujue ni choo cha uinjilishaji. Tunataka watu wanapokuja kanisani watulie, wasali na waje kama binadamu. Yanapotokea mahitaji ya kibinadamu wasiteseke kanisani, watoke. Lakini anapoenda basi katika choo kile aonje kweli ni choo cha kanisa. Ninawapongeza kwa mawazo kama hayo, lakini tuhakikishe ni kwa ajili ya Ukristo, yawe kwa ajili ya Ukristo wetu. Kwa hiyo malengo haya ambayo tumejiwekea ya utekelezaji ujao yaendelee kutuunganisha, yaendelee kumfanya kila mmoja wetu kujisikia ni sehemu ya kanisa na kanisa linalokwenda pamoja. Tunapokutana na magumu, tukae pamoja, tujadiliane. Tumesema tunataka tuliwekee kanisa hili viti, tumekaa mpaka sasa kwa kulipenda. Unasema tuweke viti vya kisasa kwa malengo ya kukusanya milioni 120, fedha nyingi, lakini tukiitanguliza kwa ajili ya imani yetu inawezekana. Tukiweka utangulizi mwingine wote, pawe pazuri, watu waje washangae, tutakwama. Sasa tutabaki kujionyesha onyesha tu kwa ajili ya uzuri wa imani yetu. Na ndio maana kazi hizo zinapofanyika, kila muumini asikia anawajibika kutoa ushuhuda. Ndio tulikuwa tunaongea nie kwa kipaimara, ushuhuda wa imani yetu. Moja wapo ni uwepo kwa mfano wa jengo hili, kengele ambazo zinagonga sasa hivi, kengele hizo zinagonga Kanisa Katoliki Nyampurukano, na uzuri wa kanisa ambalo tunalo na viti hivyo tutakavyoweka, lakini na uzuri hasa wa waamini wanaosikia kengele hizo, wanaoona kanisa hili na kujua thamani yake, na uzuri wa viti hivi ambavyo vitawezesha kusali kwa utulivu na si kingine. Ndugu zangu, niwashukuru tena kwa sala ambazo mmeendelea kutoa kwa ajili yetu, kwa namna ya pekee hasa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yangu binafsi. Naamini kabisa mnanisindikiza kwa sala zenu na kwa zawadi mbalimbali ambazo mnanipatia, sio tu kipindi hiki rasmi, lakini katika nyakati mbalimbali ambazo tunakuwa nazo. Tuendeleze ukarimu huo, lakini vile vile tuwe wakarimu sisi kwa sisi. Na hivi kumbe wachungaji wanapofaidika na ukarimu wetu, yawe ni matunda ya ukarimu ambao uko ndani ya familia zetu. Baba na mama ni wakarimu kwa kila mmoja wao, wakarimu kwa watoto, na hiki ndio kinachojitokeza nje, ukarimu kwa kanisa. Kwa hiyo niwashukuru sana, niendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, abariki nia zenu na majitoleo yenu, na mbariki kila mmoja wenu. Asanteni sana, ninawaomba tena mwendelee kutuombea. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana.
Nashukuru na kwa zawadi ya ng'ombe. Ha? Amesema hata nikiamua kumchinja leo na mchinja. Huyu hayumo kwenye tegemeza jimbo eti. Mnanishaurije? Asanteni.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.